Ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati kwa kunipa afya njema na kuniwezesha kuyafanya haya ambayo nimeyafanya katika siku ya leo. Niliahidi nitasaidia watu 40, watu 20 tarehe 2. Lakini kwa sababu najijua na nawajua Watanzania wenzangu nikaongeza 20 ili tusipungue katika kile kiwango ambacho tunakihitaji. Nikapata watu 44. Na watu 44 tunamshukuru Mungu tumefeli watu wawili. Mtu mmoja kazaliwa nao amepata nasari, yani kama akapata maambukizi leo. Kutizama kile kipimo mpaka tupige tochi. Mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili ni kutoka Tanga, amepata wiki ambayo nimemwelekeza atumie kitunguu saumu punje moja saa 12 asubuhi. Huyo naye amepata wiki kwa watu wawili. Lakini watu wawili wamerudia. Mtu mmoja maskini ya Mungu karanga zimemfelisha hata kutembea hawezi. Na mimi naanza kuamini bado kuna wanawake Tanzania. Mimi nilikuwa nafikiri wapo wale ambao hawawezi kufuata boxer. Imani yangu ilikuwa ni hiyo, lakini sasa naanza kuona kumbe kuna wanawake bado Tanzania. Mazingira magumu, hata kipimo cha 5,000 amesaidiwa. Akarudia kunywa chai, akapata kipimo kimoja negative, kimoja positive. Dada mwingine karudia akakosa hela kununua vitu vya kutengenezea chai ambayo gharama yake ni shilingi 5,000. Lakini watu 40 wote nimepasua wote negative. Na hatukufika kwenye dakika 30. Tumecheza kwenye dakika 25 mpaka dakika 10 na kitu. Kuanzia mtu mwenye miaka 20, miaka 30, kwenye vipimo vyote tumemaliza. Kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini na kila sababu ya kuwapongeza wazee walionilea katika mafunzo, na Mungu awalipe waliokuwa hai, Mungu awazidishie umri na afya njema kwa hichi walichonifundisha. Huwezi kubahatisha profesa kwa watu 40. Tokea nchi yetu ipate huru, hakuna profesa aliobahatisha watu 40 kwa siku moja na chini ya kiwango cha watu cha saa nzima. Kwa hiyo mi nafikiri tunatofautiana sana. Wewe ni profesa, mimi sio profesa, lakini level yako na yangu ni vitu viwili tofauti. Ni baina mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti. Na siji mwamba fai, ninaonesha watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Hata maskini ya Mungu Mganda mmoja kutoka Uganda, naye aliwahi ofa, naye amepasua vipimo vyote viwili, amerudi Uganda akiwa negative. Katika vipimo alichokuja nacho na kipimo cha shua, yote amepata negative. Kwa hiyo hatuko sawa, na Mungu humpa anayemtaka.